Wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mola yaseba.
Yes.
Na wale ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum.
Alaikum wassalam.
Ndugu zangu waombolezaji wote mlio hapa, kama nilivyotambulishwa kwa neema ya Mungu, mimi ndio mneki wa mkoa wa Mwanza, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, na naitwa Jamal Abdul Babu. Lakini natambua uwepo wa viongozi wote wa chama ambao wamekuja kushiriki, na ni faraja kubwa kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Sengerema, lakini na viongozi wengine alioambatana nao kamati ya siasa. Natambua uwepo wa waheshimiwa madiwani, viongozi wote wa chama kwa ngazi ya kata, lakini mpaka waheshimiwa mabalozi. Lakini natambua sana uwepo wa wana CCM wote na wale wapenzi wa CCM. Natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini akiongozwa na katekista na waombolezaji wote. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, mimi nimeguswa moja kwa moja. Ndugu yetu Paulo Nyeunge alikuwa ni mtu wangu wa karibu na rafiki yangu wa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna misiba miwili leo. Pale katika kamati ya siasa ya mkoa, dada yetu Elizabeth Nyingi alifiwa na baba yake. Lakini kwa heshima kubwa ambao nimepata shida sana kujua leo nishiriki sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa upendo mkubwa ambao nimeendelea kupata kutoka kwa watu wa Sengerema ambao wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wamekuwa na mimi wakati wote, akiwepo marehemu kama mtu wangu wa karibu na kwa mshauri wangu. Na uona upendo huo, imebidi mimi nije kushiriki hapa kwa ndugu zangu na familia yangu ya watu wa Sengerema. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kusema mengi. Wasifu uliosemwa hapa kwa ndugu yetu Paul Nyanguge unajitosheleza. Mwaka 99 aliingia kwenye hiki chama, ametumikia miaka 25. Na nyinyi mnakijua hiki chama. Miaka 25 kwenye hiki chama ukidumu ujue unakubalika kweli kweli, si mchezo. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatambua kazi zake zilizotukuka, urafiki aliokuwa nao, upendo aliokuwa nao, ukweli aliokuwa nao, na tunayaomba haya yawe sehemu ya malipo yake mema peponi. Tuseme amina. Lakini tumekuja kutoa pole. Sasa kwenye pole, katekista ametueleza vizuri, ametoa maandiko sehemu zote kwa Mtume Paulo akiwaelekeza kwa Thesalonike, na hata kwaya zimeeleza. Tumekuja tu kutoa pole, baadaye tutaondoka. Sasa yale maelezo na ibada ilivyoenda ndio tunatembea nayo ikae moyoni mwetu. Tutaondoka, lakini tumekuja kutoa neno la faraja. Sasa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wenzangu tunaungana kwa pamoja kuwapa pole sana wafiwa na waombolezaji wote. Lakini tutakapoondoka, mfariji wa kweli anakuwa ni Yesu Kristu. Mimi ni Muislamu na nyinyi imani hiyo mnaitambua. Kwa hiyo tunawaombea sana kwenye kipindi hiki kigumu ambacho tunaendelea kuwaweka katika maombi. Muendelee kusimama kama maandiko yanavyosema, muendelee kumtanguliza Mungu. Tunajua nguzo ya familia imeondoka, lakini ameondoka, amewachia umoja, amewachia mshikamano, amewachia upendo. Na maandiko yanasema katika Zaburi 133 mstari wa kwanza, ni vyema na inapendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja na kwa umoja. Kwa hiyo tunawatakia mkae pamoja na kwa umoja. Lakini kila mtakapopata shida, basi mkumbuke wimbo uliokuwa unasema pale Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita, unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintopungukiwa na kitu. Kwa hivyo kwenye malisho ya majani mabichi unilaza, na kando ya mito ya utulivu uniongoza. Tunaendelea kuwaweka, mtumie maneno hayo kama sehemu ya mwongozo. Hata Wafilipi inasema 4:13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo msiendelee kufadhaika. Baba wa yatima ni Yesu Kristu, na anasema hayo hayo maandiko kwenye Isaya 41:10, anaendelea kusema kwamba basi usiogope, mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike, mimi ndiye Mungu wako nitakutia nguvu na nitakushika katika mkono wangu wa kuume. Mimi ni Muislamu, lakini najua maneno haya yanaweza kuwa faraja kwenu na yakaendelea kuwatia nguvu wakati wote. Tunaendelea kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awasimamie katika kipindi hiki kigumu. Na mimi nimeambatana na rambirambi, nimekuja na wenzangu, dereva anaitwa Kansola na mzee Nyashebo kama alivyoelekeza mwenyekiti. Tutashirikiana kwa pamoja kuunganisha mchango wetu tumpatie mjane. Lakini naendelea tena kuwaweka kwenye maombi. Nawashukuru sana vijana wetu wa itifaki kwa ushirikiano mzuri ambao mmetoa, na tuendelee hivyo. Tuna imani yetu, binadamu wote ni ndugu zetu. Mmeendelea kuwa wamoja kwenye kampeni, tumepata ushindi na tunaendelea hata kwenye kazi za kijamii. Lakini nawashukuru wana CCM wote. Tukutane wakati wote, wakati wa kazi za kichama, lakini hata wakati wa matatizo ya kijamii. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kupendana, tuendelee kusaidiana katika misiba.
Inasaidia. Inachomolewa. Hiyo inasaidia.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.